Habari, mimi naitwa Alhaji Adamu Mtole, ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya Nyang'hwale ndani ya wilaya hii ya Nyang'hwale, na nimeendelea mpaka sasa hivi. Unapoenda kuzungumzia kwamba nini siri ya mafanikio ya kuendelea kuwa kwenye hii nafasi mpaka awamu tatu, na umeenda mbali zaidi, wanasema mpaka niseme basi. Mimi niseme tu kwamba unapokuwa kiongozi, kiongozi ni lazima kwanza ujitambue wewe ni nani. Ukishajitambua na vitu vingine vinafata, lakini pia hao unawaongoza, lakini na wao lazima watambue kwamba ni akina nani, na hiyo nafasi uliipata kutoka wapi. Yawezekana uliipata sio kwa ujanja wako, bali ni kwa neema za Mwenyezi Mungu, lakini kwa sauti za hawa unaowaongoza. Mimi naamini kwenye mchakato huwa tunaingia wengi, lakini anayepatikana nafasi ni moja na anayepatikana huwa ni mmoja. Mimi ni washukuru tu wana CCM wa wilaya Nyang'hwale kwa kuendelea kuniamini. Wakati mchakato mzima unaanza wa kwenda kupewa wilaya sasa, sisi tulikuwa wilaya Nyang'hwale ilikuwa ni miongoni, tulikuwa wilaya moja na Geita, na hatimaye tukawa tumepewa kama wilaya haka ka kipande, na mimi nikaja kuomba ridhaa kukitumikia chama changu, sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi. Baba yangu alikuwa ni mheshimiwa diwani kwa muda wa miaka 10, na yeye aliweza kuacha yeye kama yeye, lakini wananchi waliweza kumuhitaji sana kwamba aendelee kuwahudumia. Mimi naamini ninapozungumzia hivyo ni maadili niliyolelewa nayo kwenye familia, lakini pia na kwenye chama changu. Sijawahi kukengeuka, na mimi ninachokiamini, ukimtanguliza Mungu na ukajua kuishi na akili za watu, unapokuwa kiongozi, nadhani huwa wanasema wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema uongozi ni jalala. Kwa hiyo wewe ni kutafakari na kuchuja sasa kwamba ni hoja zipi ambazo zinaletwa kwako, na hutaki kumbeza mtu aina yote ile. Kwanza wewe unatakiwa usiwe na adui, na unapoingia kwenye mambo kama haya ya siasa huwa kuna mambo mengi sana. Kila anayekuja anakuja na la kwake, anayekuja anakuja na la kwake. Unaweza ukafanya kwa maslahi ya wote, lakini kwa maslahi ya chama mwingine akakubeza. Kwa hiyo wewe usiwe na ule muda wa kujibishana, wewe chapa kazi. Mimi naamini ukiwa na roho pana na ukawa unapokea hoja zile za msingi unazifanyia kazi, ambazo unaona kwamba hazina tija unaachana nazo. Lakini ujitahidi sana siku zote kutengeneza marafiki wapya, usijitahidi kutengeneza maadui. Mimi naamini hata kazi yako itakuwa sio. Jitahidi sana kila kukicha, ongeza marafiki, punguza maadui. Japokuwa maadui wengine wapo wa kulazimishwa, lakini wewe usionyeshe ya kwamba mimi fulani bwana, hapana. Lakini hiki chama tayari kiko kwenye mfumo. Unapoenda kuzungumzia Chama cha Mapinduzi, chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, taratibu, lakini kuna miko pamoja na mambo mengine. Na kila aliyoko kwenye nafasi nadhani amepatikana kwa procedure ya Chama cha Mapinduzi. Wewe ukijielewa kwamba mimi ni nani kwenye nafasi, utasurvive. Na hiki chama, na ndio maana kina taratibu zake. Unapoingia kwenye nafasi unakaa, unadumu kwa miaka 5. Miaka 5 ikiisha, basi uchaguzi unafanyika. Na mimi naamini wananchi tunapoenda kunadi sera, tunapoomba kura, na sisi huwa tunanadi sera kwamba mimi nitafanya 1 2 3, nitafanya 1 2 3. Na ukumbuke unapoenda kuyasema hayo, wananchi nao huwa wana nukuu, wanakuwa na kumbukumbu. Inaweza ikaisha miaka 10 ukaja ukapambana na swali, mwenzio alishaandika tarehe, saa na siku kwamba ndugu unayetuomba kura kuna 1 2 3. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa, na ukumbuke kwamba ukiwa muongo usiwe mwepesi wa kusahau, lazima utembee mle mle. Mimi naamini hiki chama wakati tunakianzisha hapa kama wilaya kwenye wilaya hii ya Nyang'hwale, kwanza nikiri kwamba wanachama ambao walikuwa hai walikuwa ni kidogo sana, lakini unapoenda kuzungumzia leo hii mwezi wa 11 huu 2024, tunaelekea mwezi wa 12 leo tarehe 5 ya tunaelekea kufunga mwaka. Ukiulizwa idadi ya wanachama ambao wako hai kwa Nyang'hwale ni zaidi ya 100,000, ambapo tunaanza hii wilaya tulikuwa na wanachama takriban 8,000 tu. Leo tuna 100,000 na zaidi. Kwa hiyo hapo tunapiga hatua.
Chama kinazidi kustawi kila leo, chama kinazidi kupendwa. Lakini wakati tunaianzisha hii wilaya palikuwa hata hapaeleweki. Mji wa Karumwa huu ambao ni makao makuu palikuwa ni pa kawaida sana. Miradi ya serikali ilikuwa yani ndio hivyo tena, kama ambavyo navyojua kwamba mwanzo huwa ni mgumu, kila kitu kilikuwa chini sana. Lakini baada ya kuanzisha hii wilaya, mimi kama mwenyekiti na serikali yetu, ambapo tulikuwa tukifanya kazi kama timu, chama kinafanya kazi, serikali inafanya kazi, chama kinafanya kazi, serikali inafanya kazi, na sisi halijawahi kuharibika neno hapa. Tukiambizana kwamba hii ni moja ni moja kweli, basi tukaendelea hivyo hivyo, serikali tunaisapoti, chama wanatusapoti, tumeenda hivyo hivyo, basi tumefikia hatua sasa tukaanza kutanuka na sisi kukua. Matokeo yake ndo hayo kama unavyoyaona, mji sasa hivi umekuwa, miradi ya serikali imetekelezwa ni mengi, mtandao umekuwa ni mkubwa, huduma zote za kijamii zipo. Mji wa Karumwa sasa hivi unauona majengo ni yamechukua sehemu kubwa sana. Mji sasa hivi kila anayekuja kufanya kazi hapa anatamani aishi hapa hapa, kulingana na amani iliyoko hapa, lakini pia na movement iliyopo hapa. Kwanza mji wa Karumwa unakuwa kiuchumi kwa kasi sana, na ukiangalia sasa hivi tuna ujenzi wa ofisi ya CCM ya wilaya ambayo ni kubwa sana ya kimfano, na tunategemea kuja kufikia mwakani mwezi wa 4 ofisi itakuwa imekamilika, ni zaidi ya milioni 200 na kitu. Tumetafuta wadau, wametusapoti kwa kweli, tunashukuru sana. Mimi mwanzo wangu pale nilinunua kiwanja, nililipia kiwanja, ongea na mkurugenzi akatufanyia bei ya chini, nikalipia kiwanja, nikaweka mchoro ramani, lakini pia nikaweka kianzio, simenti pamoja na mawe na mambo mengine. Jengo likasimama likaendelea kufanya kazi, lakini pia na wana CCM nao wameweza kuchangia pale pamoja na wadau mbalimbali, siwezi kuwataja hapa. Wadau ni wakubwa tu, wengine wameamua kubeba mzigo ambao ni mkubwa kabisa, na wengine wameendelea kusaidia na kutusapoti, wametia nguvu zao pale. Mwezi wa 4 Mwenyezi Mungu akijalia, tunaenda kufungua hiyo ofisi ambayo ni kubwa kabisa, thamani yake ni zaidi ya milioni 200, ambayo itakuwa ni ofisi ya kimfano ndani ya mkoa wetu wa Geita. Haya yote ni mafanikio ya ndani ya miaka 12 ya uongozi wangu, lakini mambo mengi yameendelea kutekelezwa. Ukiangalia sasa hivi mimi na matawi 70 kwenye wilaya yangu, matawi yote yana ujenzi wa ofisi, hakuna tawi hata moja ambalo limelala. Wengine wako kwenye hatua ya msingi, wengine kwenye renta, wengine tayari wameshakamilisha maboma. Matawi yote 70. Kazi inaendelea vizuri sana, hakuna tawi moja ambalo haliendelei na ujenzi.